Mtazamaji, tupo hapa juu ya jengo hili linaloendelea kujengwa, jengo la kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika huu wa Mabibo, na pembeni yangu nipo na mchungaji ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili na ndiye anayefanikisha yote haya kwa kupitia waumini na watu mbalimbali ambao wanawezesha ujenzi huu kuweza kuendelea katika eneo hili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa huduma,
Asante, hongera nanyi.
lakini pia hongera kwa ibada.
Asante sana.
Tumeona ujenzi unaenda kwa kasi sana toka mlipoanza mwaka juzi, labda pengine una lipi la kusema kuhusiana na ujenzi huu ambao unaendelea kwenye eneo hili la kanisa la Moravian Mabibo?
Kimsingi ujenzi tumeanza mwaka 2022 mwezi wa 6. Kwa hiyo huu ni mwaka wa pili na nusu. Na kama unavyosema ni kweli unaenda haraka kwa sababu kujenga gorofa ni kitu cha tofauti. Lakini nini kinatusababisha sisi kama Wakristo tunaamini Mungu amelisimamia jengo hili. Lakini Wakristo wa Mabibo kwa ujumla wao wanatoa nguvu zao, wanatoa ushauri wao, lakini pia na pesa zao kwa ajili ya kuweza kujenga kanisa.
Kwenye mambo haya ya ujenzi kidogo watu wanakuwaga nyuma na makanisa tofauti kwamba shafika maeneo kwenye michango watu wanakuwa wagumu. Kwa upande wa Mabibo ipoje hii? Mwitikio wa watu kuchangia kufanikisha ujenzi huu upoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa ushirika wa Mabibo ni tofauti kabisa na shirika nyingine ambazo nimewahi kufanya kazi, lakini pia nikisimamia ujenzi. Lakini ushirika wa Mabibo Wakristo hawapangiwi cha kufanya. Mnaambiwa tu kwamba leo tunachangia ujenzi, kwa wanachanga kwa jinsi mtu alivyo na kiasi alicho nacho, bila kujali kwamba huyu ametoa kidogo, huyu ametoa kikubwa, lakini tunapokusanya kwa pamoja ndipo nguvu inakuwa ya umoja.
Matarajio ya kwenu hasa ni kukamilisha ujenzi huu baada ya muda gani?
Kwa kweli kukamilisha ujenzi huu tunafikiri kwamba kama Mungu atatusaidia kama tulivyo tegemea na jinsi tulivyoweka mipango yetu, mwezi wa 3 mwaka 2025 tunafikiri tutakuwa tumeezeka na ndipo tuanze ile kazi ya kufanya finishing, ambayo sasa kwa muda mpaka tutakapowezeka ndipo tutajua tutakwenda kwa kiasi gani kufanya finishing.
Kwa hiyo hatua nyingine inayofuata sasa hivi baada ya kusimamisha hivi mtafuata kuwezeka kufikia mwezi wa 3?
Hapana, bado kuna gorofa nyingine inafuata juu
ambayo inaongezeka kwenye eneo hili ambalo tupo,
inaongezeka kwenye eneo hili na gorofa hiyo itakuwa ndio ukumbi kwa juu.
Okay.
Hapa kuna ofisi, alafu hizo zinazofuata kuna ofisi, ndipo juu kabisa kutakuwa na ukumbi.
Kwa ni kanisa ambalo ndani yake litakuwa na ukumbi juu ambao matumizi yake pengine ni yatakuwa ni kwa ajili gani hasa?
Kwanza kanisa litakuwa na ofisi, ofisi za kanisa na ofisi za biashara. Ofisi za biashara zitakuwa upande, ukiangalia kule kwenye meza 9, upande ule ndiko kutakuwa biashara, lakini upande huu tulikosimama kutakuwa ofisi za kanisa, na juu yake kutakuwa na ukumbi ambao utakuwa wa mikutano mbalimbali, matamasha au sherehe mbalimbali. Na hizo tumepanga kwa sababu ya kuongeza kipato cha ushirika.
Ni ukumbi ambao utakuwa unakodishwa kwa maana hiyo?
Ni ukumbi wa kukodishwa, lakini utakuwa na vigezo vya kukodisha, sio kila mtu anakodisha. Utakuwa na vigezo kwa sababu ni ukumbi wa kanisa.
Okay, kwa masharti ya kikanisa lazima yafuatwe.
Yes, lazima yafuatwe.
Kwa awamu nyingine pengine inayofuata baada ya kukamilisha hiyo kufunika mwezi wa 3, labda kwa ujumla wake sasa ni baada ya miaka mingapi jengo hili litakuwa tayari?
Kwa sasa kama nilivyosema, jengo hili tunategemea mpaka tufikie hatua ya kuwezeka ni mwezi wa 3 mwaka huu. Lakini kufanya finishing sasa itategemea na nguvu ya ushirika itakuwaje. Sisi tungetegemea hata tumalize ndani ya mwaka mmoja, lakini inategemea nguvu ya ushirika itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa hivi kuanzia msingi mpaka hata hapa tulipo hatujakopa hela popote, tunatumia hela za Wakristo wa kanisa. Kwa hiyo nguvu kadri itakavyokuwa inaendelea ndivyo tutakavyokuwa tunakamilisha jengo.
Lakini pengine wewe ni mchungaji na unashinda na waumini wengi, hamu ya waumini ipoje? Ni kutegemea jengo hili linakamilika kwa haraka au mwitikio wao kuhakikisha kwamba wanakuwa na kiu ya kukamilisha kuchangia fedha za ujenzi ili wamalize haraka ipoje kwenye ushirika wako?
Iko juu sana. Ari iko juu kwa sababu kila Mkristo anategemea angeliona kanisa hili, na mtu ajui anakufa lini, lakini kila mmoja anatamani angesali ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo ari iko juu kabisa, ila aina ya kipato ambacho kitakuwa kinatuwezesha kujenga ndicho hicho ninachosemea.
Ndio.
Neno lako ni lipi sasa kwa wadau mbalimbali ambao pengine washawahi kwa waumini wa kanisa Moravian Mabibo wakahamia sehemu nyingine, pengine nje ya nchi huko, na wengine wote ambao wanatamani, wanapenda maendeleo ya kanisa, unawaambiaje kuhakikisha kwamba wanasupport huduma hii kwenye kuhakikisha kwamba jengo linasimama vizuri?
Mpaka sasa ni mpango wa kamati ya ujenzi kwamba tuwashirikishe ndugu zetu walioko nje ya Dar es Salaam ambao ni Wakristo au waumini wa kanisa hili. Wako wengine Dodoma, wako wengine katika mikoa mbalimbali. Kwa hawa tunategemea tuwashirikishe, lakini kama huko waliko, kama watanisikia, ninawaomba waangalie kazi hii kwamba inajengwa kanisa nyumbani na kanisa hili ni lao pia, wanahitajika pia kuchangia chochote kwa ajili ya ujenzi.
Watazamaji, kama unavyotazama, nipo na mchungaji huyu, ni mchungaji Alinanuswe Mwakilema, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika wa Mabibo, eneo ambalo tupo hapa na ujenzi unaendelea vizuri kabisa kabisa na umefikia hatua nzuri. Nataka uambie neno moja waumini wako wa kanisa la Moravian Mabibo, una nini la kuambia kuhakikisha kwamba pengine kuna watu walikuwepo kipindi mnaanza lakini hawapo, hawaoni kinachoendelea sasa hivi, wanaona kupitia video hii. Nini unawaambia hasa?
Jambo la kwanza ni washukuru, siwaambii moja, niwaambie mawili. Jambo la kwanza ni washukuru kwa kazi nzuri ambayo inaendelea mpaka sasa. Bila wao kazi hii isingefanyika. Pamoja na kwamba tunamwamini Mungu, lakini bado tunaamini kazi hii kwa nguvu za Wakristo wa Mabibo ndio maana limefika hapa. Lakini jambo la pili ni waombe wasichoke kutenda kazi hii, maana kanisa hili haliwezi kuisha mpaka wao wamefanya. Kwa kila mmoja aone uzuri wa kulifanya kanisa hili au kulijenga kanisa hili, na aone kwamba ana jukumu la kulijenga kanisa hili. Tushikamane kwa pamoja, tuwe na umoja ili kanisa hili liishe.
Asante sana mchungaji.
Asante.
Naam, huyo ni mchungaji Alinanuswe Mwakilema, kama nilivyokuambia amemaliza interview yake hapa na ametupa mwanga mzuri kuelekea kukamilika kwa ujenzi huu, ambapo awamu ya nyingine inayofuata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba jengo hili linawezekwa vizuri kabisa. Endelea kusubscribe YouTube channel nzuri kabisa hii ya Mabibo Moravian ambayo inakupa taarifa mbalimbali kutoka ushirika huu wa Mabibo.